Hello mwanamichezo, popote ulipo, karibu tuyazungumze mazuri ya kimichezo. Niko na Pasi Milioni kuyachakata yale mazuri yanayohusiana na michezo. Kwema ndugu yangu.
Fresh fire wadau, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nipo ndugu yako Balozi Grant, nimejaa tele, nimetaradadi. Nipo mitaa ya Mikumi, tawi la mpira pesa Magomeni Mikumi. Niko vizuri, niko fire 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 fire, moto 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 nchibuyo. Niko vizuri, niko vizuri dada.
Bwana, bila shaka taarifa hapo jana kutoka TPLB, bodi ya ligi, wametangaza sasa rasmi mchezo wa Kariakoo Derby, mwenyeji akiwa ni Simba Sports, Mei 3, 2026 unaenda kupigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Umeipokea taarifa hii kwa furaha ama kinyonge? Pasi?
Leo tunaendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua bwana, dada yangu kipenzi Neli, eh? Mimi kwa kifupi bwana, nimefarijika mno, nimefarijika sana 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 sana. Target yetu wana Simba ni kupata alama tatu, haijalishi uwanja wa aina gani, na mechi sisi ndio wenyeji, na ukiwa mwenyeji unachagua uwanja ambao unaupenda. Sisi kwa kifupi, Meja Isamuhyo bwana, tuna upepo napo feni liko, tuna upepo napo Meja Isamuhyo nyumbani.
Na upepo nao.
Kwanza Meja Isamuhyo, mimi kwanza nilipopata zile taarifa sijaamini macho yangu. Kwa nini sijaamini macho yangu? Moja katika viwanja ambavyo mimi najua viko katika ulinzi wa hali ya juu ambavyo sisi Simba Sports tumevichagua, kimojawapo cha Meja Isamuhyo. Kiwanja cha Meja Isamuhyo na imani hatutosikia neno lolote kutoka sehemu yoyote ambalo linaelezea baadhi ya viwanja tulivyopita. Mara tunasikia uwanja si una matobo, si kwenye vyumba si vya kubadilisha nguo, mara si kuna mashimo si yamechimbwa chimbwa kwenye pichi.
Ndio.
Yaani hatutosikia viashiria vyovyote vile kutokana na ule uwanja. Upo katika mazingira salama, unaona lindwa salama pale. Mimi bwana, sasa ndo nimeona wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Muomba Mungu achoke, tumemwomba Mungu wetu, quality tuliokuwa nayo wachezaji wetu, sasa tukaionyeshe pale. Kwa mimi hilo nimefarijika kwa kifupi, nimefarijika mno, nimefarijika sana. Mwenye quality ndio ataenda kupata yale matokeo. Kwa hiyo niliposikia dabi iko pale, nimeenjoy sana, nimefurahi sana sana sana.
Alama tatu.
Nimefurahi sana na nina imani kila mtu anakuwa anaongea anavyotaka yeye. Mimi binafsi nishashuhudia dabi pale inachezwa Karume. Pale Karume napaita Machinga pale. Mimi nimeshuhudia dabi pale inachezwa. Nimeshuhudia dabi inachezwa Shamba la Bibi. Nimeshuhudia dabi sehemu nyingi zinachezwa viwanja, sio kwamba tofauti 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 tofauti. Na juzi kati tulipelekwa sisi Zanzibar dabi.
Ndio, kuna baadhi ya wapinzani wanasema kama mmelipiza hivi kwa sababu wao waliwapeleka Zanzibar na nyie sasa mnataka muwapeleke kwenye kiwanja cha maangamizi Meja Jenerali.
Hapana. Meja Jenerali Isamuhyo, usafiri wa ndege ukiwa mkoani unakuja. Usafiri wa Uswakima basi unakuja kama kawaida. Meja Isamuhyo haichagui usafiri. Usafiri wa meli Meja Isamuhyo unakuja. Watani walitupeleka sisi Zanzibar, watu wa mikoani walishindwa kwenda. Mtu katoka Kagera hadi afike hapa hadi aende Zanzibar. Unajua Zanzibar kwenda na kurudi nauli yenyewe, kwenda na kurudi nauli 35 35, 70,000. Hujalala, ujala nyumbani, hujaacha chochote. Hiyo Zanzibar. Lakini Meja Isamuhyo, watu kama kina Deus Kaisile, mtu anatoka zake Musoma, basi lake ni moja tu. Ukisema Joseph Riabita naye atoka Buhongwa Mwanza, basi lake ni moja tu. Kwa hiyo uwanja uko sehemu sahihi kwa watu sahihi, na mimi binafsi nimefarijika mno, nimefarijika. Yaani hii utoke Mtwara kwa kina Sudi Mwarabu, Sudi Mtenzi, Sudi Mwarabu, utoke Mtwara unaweza ukaja ukaangalia game safi na ukarudi vizuri. Yaani mechi inaisha, unapanda basi unarudi zako nyumbani kwako. Sehemu za kulala ziko nyingi, kama utaamua ulale labda. Na kwa kifupi ni sehemu sahihi kwetu sisi Simba Sports. Isipokuwa kuna baadhi ya watu wanauliza kiingilio kitakuwaje? Simba ni timu ya burudani, Simba ni timu ya mpira na mpira gharama. Mimi sitoshangaa na kwa quality ya timu yangu jinsi ilivyo, nikiangalia wachezaji niliokuwa nao, Sitoshangaa nikiona kuna wakati Ahmed alisema ile kiingilio 15,000 mzunguko kingi Chamazi kingi, alisema kingi, lakini unaangalia na mazingira na alilalamika, lakini hamna aliyemsikiliza.
Chamazi. Ndio.
Sasa kwa vile ni ubaya ubwela na hii mechi ni yetu na Simba fedha zote zinaingia mfukoni kwetu, fedha zinaingia mfukoni kwetu sisi, sio mbaya kama nikisikia mzunguko ukiwa 30,000.
Mfukoni mwenu. Basi.
Sitoshangaa Simba mzunguko 30,000. Wana Simba tunanunua jezi mpaka 35,000 kwa ajili ya timu yetu. Sasa tumbusa 30,000 hapa kiingilio kwenda kumuona kina Rupa Sogae, kina Rwemba, kwenda kuziona mashine Roshina. Yaani mimi kwa kifupi
Kwa mzunguko iwe 30,000.
mzunguko 30,000, Simba timu Simba ishakuwa brand kubwa bro. Simba brand kubwa. Simba ni brand kubwa.
Haya maoni yako.
Haya ni maoni yangu, si lazimishi mtu yoyote anifuate. Mzunguko 30,000, VIP pale 50,000. Umenisoma hiyo? Hiyo kuipa hadhi na heshima ya Meja Isamuhyo. Unaendaje uwanja kama ule wa Meja Isamuhyo? Unajua Meja Isamuhyo ni kupe siri moja. Kwanza kabla hujamuona mnyama Simba pale pembeni kwa katikati unajua kuna mbuga ya wanyama unajua. Unalijua hilo? Haya, watakucheka. Kwa nini Simba tumeenda pale? Simba tumeenda pale katikati pale kuna kimbuga fulani.
Kiporipori fulani.
Kipolipoli fulani unaenda unaangalia wanyama nyama kadhaa kadhaa ukishatoka.
Pembeni kuna bahari, beach.
Kwa hiyo ukiangalia ile mazingira yale ya unapata ile bichi, hewa ya bichi safi. Kwanza hata yale majukwaa yenyewe yale, iwe saa 9 iwe saa 10, unaona kiewa kabisa kinatoka moja kwa moja live bila cheka kutoka bichi, afu ndo kinaingia. Mimi binafsi nimefarijika sana, nimefurahi sana kusikia kwamba uwanja wetu tutakacheza dabi ni wa Meja Isamuhyo. Nimeenjoy sana kusikia hapo. Unajua mwenye kiranga pepo, watu tuliongea, watu waliongea, jamani, mechi kama Simba na Yanga at least zipelekwe kwenye viwanja ambavyo kana kwamba zitakuwa rafiki kwa watu wa mpira wa miguu.
Ndio.
Kila mtu aongea anavyojua, lakini mimi moja ya uwanja ambao ninauheshimu na naupenda mno na una usalama tosha. Hakuna umeshika chupa lako ulirushe katikati pale mpaka lifike pale, sio leo, mpaka lifike pale katikati pale, sio leo, kwa sababu pale ukirusha tayari washakuona wenye uwanja wao. Kurusha chupa washakuona wenye uwanja wao, hapati tabu na wewe.
Na kurusha chupa ni sifa ya mashabiki wa Simba.
Sio sifa ya mashabiki wa Simba, unatukosea.
Mmepigwa faini hapo juzi.
Sawa, unajua kila mtu ana miemko yake. Unaangalia chanzo mpaka yule mtu anarusha chupa nini. Sasa anaona kabisa mtu unamnyima penalti zake, mtu unamnyima goli, wachezaji wake wanafanya kuonea. Kila mtu na hisia zake,
Na ndio wapo tahadhari mashabiki wa Simba wengine wenye tabia hiyo.
wanajua na tunalijua kwamba tukifanya makosa tunapigwa faini ya milioni 10. Kwa hiyo wakae nao waelewe, ifike hatua target ni alama 3.
Na kwenye ndio.
Kwa hiyo twende tukashangilie kwa nguvu na mali tupate alama 3. Mwamuzi kama atakuwa anatuonea, tuache kurusha chupa kwenye pitch, na imani taratibu na sheria zitafuata mkondo wake kwa mwamuzi. Yeah.
Lakini basi vipi, kwa sababu uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo unapokea mashabiki 10,000 na tofauti ya Benjamin Mkapa ni 60,000 na kule Zanzibar New Amaan 15,000. Vipi mashabiki wale ambao wanatoka mikoani wanakuja huku kushuhudia dabi, na unavyozungumza unatamani viingilio vya chini kabisa kiwe 30,000. Kumbuka kwamba katika uwanja wa Chamazi kuna baadhi ya mashabiki walishindwa kuingia kutokana na walizuia na wengine walikosa nafasi ya kuingia. Vipi yule anayetoka mkoani hana uhakika kama atakuja ataweza kuingia uwanjani? Vipi kwa shabiki anayetoka mbali?
Hii itakuwa kama miaka ile ya zamani, ilikuwa viwanja wanaweka limit ya watu kuingia uwanjani. Kwa kama kutakuwa kumezingatiwa uuzaji wa tiketi, kama watakwenda sahihi, hakutotokea usumbufu. Kufanya kosa sio kosa, bali Rudia kosa, ile ndio inakuwa mbaya na mbaya mno.